Karibu katika makala yetu leo ambapo tunaangazia juu ya marais watano waliotawala kwa muda mfupi zaidi barani Afrika. Na kati ya hao marais watatu ni kutoka katika nchi mbili za Afrika ya Mashariki. Nilikuandalia na msimulizi wa makala haya kwa leo ni mimi Jonathan Kosam. Karibu. Bara la Afrika ni bara la tatu kwa ukubwa duniani. Bara hili limejaliwa rasilimali nyingi sana na ukwasi mkubwa zaidi. Licha ya utajiri wote huo, lakini bara hili limegubikwa na mitafaruku ya mara kwa mara, na mingi kati ya hiyo ikitokana na mivutano ya kisiasa. Barani Afrika ni jambo la kawaida kwa viongozi kubadili katiba zao na kujiongezea mihula ya kukaa madarakani, lakini pia wengi wao wanaposhindwa katika uchaguzi hukana matokeo na kutumia nguvu ya dola kujilinda. Lakini wapo viongozi waliotolewa madarakani muda mfupi tu baada ya kuingia madarakani. Wafuatao ni marais watano walioongoza kwa muda mfupi zaidi katika nchi zao barani Afrika. Namba 5 ni Robert Guei kutoka nchini Ivory Coast. Yeye alikaa madarakani kwa muda wa miezi 10 pekee. Guei alikuwa ni rais wa tatu kutawala nchini Ivory Coast, ambapo aliingia madarakani Desemba 24 mwaka 1999 baada ya mapinduzi ya kijeshi yaliyopelekea kuondolewa madarakani kwa aliyekuwa rais wa nchi hiyo Henri Konan Bedie. Laurent Gbagbo alimshinda Guei katika uchaguzi mkuu uliofanyika nchini humo mwaka 2000 baada ya Guei kukaa madarakani toka Desemba 24 mwaka 1999 mpaka Oktoba 2000. Kama ilivyozoeleka kwa marais wengi barani Afrika, alikana matokeo na kung'ang'ania kiti, japo hata hivyo aliondolewa kwa nguvu ya wananchi waliotumia siku kadhaa wakiandamana kupinga maamuzi yake ya kung'ang'ania madarakani na kushinikiza Gbagbo kuwa kiongozi wao. Guei baadaye alikimbilia Gueseso, mji uliopo mpakani mwa Liberia na Ivory Coast. Namba 4 ni Michel Djotodia wa Jamhuri ya Afrika ya Kati. Yeye alikaa madarakani kwa miezi 9 kufuatia kuondolewa kwa nguvu madarakani kwa Rais Francois Bozize Machi 2013. Michel Djotodia aliyekuwa kiongozi wa waasi wa kundi la Seleka ndiye aliyekuwa Muislamu wa kwanza kuwa rais wa nchi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati. Djotodia aliweza kukaa madarakani kwa miezi 9 tangu Machi 24, 2013 mpaka Januari 10, 2014 kabla ya kuondolewa madarakani kulikotokana na shinikizo la jamii ya kimataifa kulikosukumwa na Rais Djotodia kushindwa kukomesha vita vya wenyewe kwa wenyewe kati ya Wakristo na Waislamu nchini humo. Namba 3 ni General Tito Okello kutoka Uganda. Yeye aliongoza kwa miezi 5 tu. Baada ya Rais Milton Obote kuondolewa madarakani kwa mapinduzi ya kijeshi, Jenerali Okello ambaye alikuwa mkuu wa majeshi katika jeshi la kupigania uhuru nchini Uganda wakati wa utawala wa Rais Obote aliingia madarakani Julai 9 mwaka 1985. Okello alipinduliwa Januari 26 mwaka 1986 kupitia mapinduzi mengine ya kijeshi, jambo lililopelekea kukimbilia uhamishoni nchi jirani za Kenya na Tanzania. Jenerali Okello alifariki Julai 3 mwaka 1996 akiwa na umri wa miaka 82. Januari 2010, licha kuwa alikuwa amekwisha fariki, Jenerali Okello tunukiwa medali ya heshima kutokana na kupambana na dikteta Idi Amin. Namba 2 ni Melchior Ndadaye, rais wa Burundi. Huyu alitawala kwa miezi 3. Ndadaye ndiye rais wa kwanza kuchaguliwa kidemokrasia na wa kabila la Wahutu nchini Burundi. Aliingia madarakani Julai 10 mwaka 1993 na aliuawa Oktoba 21 mwaka 1993, miezi 3 tu baadaye, na askari wa Kitusi katika jaribio la mapinduzi ya kijeshi. Mauaji hayo yalipelekea vita vya wao kwa wao kati ya Wahutu na Watusi iliyochukua takriban muongo mmoja. Na hii ndiyo sababu kubwa ya vita ya kikabila iliyokoma mwaka 2005 ambayo iligharimu maisha ya takriban watu 200,000. Namba 1 ni Yusuf Kironde Lule kutoka nchini Uganda. Yusuf Kironde Lule wa Uganda, yeye aliweza kutawala kwa siku 68 pekee baada ya kuchaguliwa kama kiongozi wa mpito nchini humo Aprili 13 mwaka 1979, japo baadaye alikosa sifa za Kamisheni ya Taifa ya Ushauri ambayo pia ilisimama kama bunge kwa kuwa ndio iliyomuweka madarakani. Kamisheni hiyo ilimtuhumu Lule kwa kosa la kuteua maafisa wa serikali pasi na kuwasiliana na Kamisheni ya Taifa ya Ushauri. Kutokana na hilo, ilipelekea kupinduliwa Juni 20 mwaka 1979 na kamisheni ile ile iliyomuweka madarakani. Yusuf Kironde Lule inaarifiwa kuwa alifariki mwaka 1984 kwa ugonjwa wa figo. Na huu ndio mwisho wa makala yetu kwa leo. Endelea kufuatilia Habari Kwanza kwa ajili ya kuelimika, kuhabarika na kuburudika zaidi. Usisahau kusubscribe na kucomment. Nilikuandalia na msimulizi wa makala haya kwa leo ni mimi Jonathan Kosam. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.